Taarifa ya kutangazwa kupitishwa kwa sheria mpya ya vyombo vya habari nchini Tanzania inayovitaka vyombo vyote vya habari vya Tanzania kutotangaza matangazo ya vyombo vya habari vya nje mpaka pale watakapopata kibali maalum kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Taarifa hiyo inayoonekana kuwa ni pigo kwa nchi za Magharibi, hasa baada ya chombo cha BBC lakini pamoja na chombo kile kutoka Ujerumani pale Deutsche Welle waliweza kushutumu vikali na kupinga vikali hatua hiyo, huku Deutsche Welle wakijinasibu na kusema ya kwamba eti watafuatilia na kupeleka taarifa zao Tanzania kwa kupitia mitandao ya kijamii, jambo ambalo sisi kama TanAfrica tunawashangaa sana. Waingereza wao kupitia chombo chao cha BBC wamewekeza takriban dola milioni 400 katika kujenga kituo kikubwa kinachoweza kurusha matangazo katika ukanda wa Afrika. Lakini pili, Waingereza hawa hawa huchajiwa kodi ya paundi 12 na pensi 14, yani senti 14 kila mwezi katika kutumia tu ama kutazama luninga zao, jambo ambalo kodi hizo zote hupelekwa kuboresha vyombo vya habari nje ya eneo la Uingereza. Lakini swali ambalo Watanzania na sehemu nyingine yoyote Afrika wanatakiwa wajiulize, je, ni kwa nini fedha hizi zinapelekwa huko? Kuna biashara gani na kuna faida gani ambayo wanategemea kuipata? Ni ukweli usiopingika, nchi za Ulaya hazina rasilimali za kutosha. Mtaji pekee waliokuwa nao ni teknolojia ambayo huitumia, lakini pia hutumia vyombo vya habari katika kutengeneza machafuko na kutengeneza itikadi zisizokuwa na maana katika mataifa ya Afrika na dunia ya tatu, ili kuweza kufanya machafuko na kisha baada ya hapo waweze kuingia na kujinyakulia rasilimali za watu husika katika maeneo husika kama bara la Afrika pamoja na Asia. Sheria hii inayoonekana kuwa ni mwiba mkali kwa siasa za Magharibi na matishio makubwa kwa ajili ya kupata habari zinazoihusu Tanzania, hasa ukizingatia kipindi hiki Tanzania habari zake zinahitajika popote pale ulimwenguni. Lakini jambo moja kubwa ambalo ningetaka Watanzania walifahamu ni ubora wa sheria hii na thamani ya sheria hii. Jambo kubwa la kwanza ni kuipandisha hadhi Tanzania kwa kupitia vyombo vyake vya habari na udhibiti wa habari duniani kote. Lakini pili, kuimarisha na kuleta habari zenye usawa na ubora zilizothibitishwa na serikali na si kumwacha kila mmoja atamke lwake. Ni nchi sita pekee duniani zenye umiliki wa vyombo vyote vikubwa vya habari mnavyoviona. Na katika hizi nchi sita huyapangia ama hupangia mashirika haya ya habari ni nini cha kuzungumza, nini cha kutangaza, wapi pa kwenda na ni nini cha kufanya katika vipindi vyao. Wamekuwa ni wafadhili wa wanasiasa uchwala wanaotaka kwenda kuleta matatizo katika mataifa mengine. Wamekuwa ni wafadhili wakubwa wa migogoro mbalimbali ya nchi na nchi ama raia kwa raia kutoka ndani ya nchi moja, wakiwaachia machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Wamekuwa ni vinara wa kuharibu na kutokujenga. Wamekuwa ni vinara wa kuiba yasiyo yao. Wamekuwa ni vinara wa kuvuna wasipopanda. Jambo ambalo kwa sheria hii ambayo imewekwa sasa hivi katika taifa la Tanzania ni wazi. Tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliona hili, na sisi tunahisi ya kwamba imechelewa, lakini imekuja kwa wakati pia unaostahili. Lakini kubwa pia kudhibiti upashanaji wa habari. Basi kutoka hapa TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda, nikutake wewe uendelee kutufuatilia na usisahau kusubscribe, lakini pia tafadhali mpasie na mwenzako kila pale unapoona inafaa. Basi tukutakie wakati mzuri na mapumziko mema. Asante sana.